Kamanda Peoples Power. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Fokile Mwadende Shitambala, ndio mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini. Lengo la kuzungumza na nyinyi leo hapa ni tuna lengo moja tu ambalo ni zuri. Kwanza niombe niwakaribishe sana wananchi wote wa jiji la Mbeya kwa ajili ya maandamano ya tarehe 20. Maandamano haya si ya Chadema. Sisi Chadema manake tumeratibu tu haya maandamano, lakini ni maandamano ya wananchi wote kupinga hali ngumu ya kiuchumi na sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo zimefanya kwa wakati huu sasa kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura nchi nzima, kiasi kwamba tunapozungumza maendeleo huwezi kuzungumza chochote, maana hakuna hata wanachokifanya. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana wananchi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, wapiga kura wote tushikamane kwa pamoja tarehe 20 tuje kwenye maandamano kupinga hali ngumu ya kiuchumi. Maisha ni magumu, sukari hakuna, mafuta yamepanda bei, hakuna hata mtu mmoja anayeshughulika na hii issue ambayo sasa Watanzania maisha ni magumu sana. Nafikiri kila mtu anajua kwamba alituahidi umeme kufika leo ungekuwa ukatiki, bado issue ya umeme nayo ina shida. Kwa hiyo maandamano haya niwakaribishe sana. Maandamano haya sio maandamano ya Chadema, hapana. Haya sisi Chadema tumeratibu maandamano, lakini maandamano ya wananchi wote kwa ujumla nchi nzima. Mimi nafikiri tunapozungumza sheria mbalimbali za uchaguzi, maana yake kila mtu anajua uchaguzi uliofanyika 2020, zile sheria ndio zimefanya kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura nchi nzima. Kwa hiyo Chadema tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais, haya mambo tunazungumza na yasikia, lakini tunamuomba sana chonde chonde hizi sheria za uchaguzi asije akazipitisha zikawa sheria, maana yake zitakuja kutuletea madhara baadaye. Hiyo mwaka 2025 tukarudia kwenye tatizo lile lile la kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura. Kwa hiyo maana yake Chadema tumeandaa haya maandamano, sio tumeandaa kwa ajili ya Chadema, hapana. Tumeandaa maandamano nchi nzima na wapiga kura wa halmashauri ya jiji la Mbeya wanajua kabisa wana viongozi ambao hawakupigiwa kura. Kwa hiyo niwaombe wapiga kura wetu wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tarehe 20 tukutane asubuhi na mapema kufanya maandamano. Maandamano haya na amani, maandamano hayana shida. Nafikiri mmeona sehemu mbalimbali, jana ilikuwepo Mwanza, tulianza Dar es Salaam kufanya maandamano haya. Nafikiri hakuna rabsha yote itakayokuja kutokea. Maandamano ni ya amani. Niwaombe sana sana, chonde chonde, tukutane tarehe 20 asubuhi ili tufanye maandamano yetu ya amani, tufikishe ujumbe kwa serikali, kwa sababu hali imekuwa ni ngumu sana sana sana. Nafikiri Watanzania wote mnaelewa. Nafikiri liko vizuri, tumeshapeleka barua polisi, kila kitu kiko vizuri. Maandamano upande wa mashariki, upande wa Uyole tutakuwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, hii njia ya Chunya tutakuwa na Mheshimiwa Mnyika. Upande huu wa Mbalizi tutakuwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo maandamano yetu yako vizuri, hatuna shida kabisa. Tumeshawasiliana na vyombo vya dola, hawana shida yote. Nafikiri maandamano yatakuwa ya amani kama ilivyofanyika sehemu zingine zote, Dar es Salaam na Mwanza jana. Kwa hiyo niwakaribisha sana wananchi wa jiji la Mbeya mje kwa wingi ili tupinge hizo sheria za uchaguzi ambazo zimetufanya zinatupa shida sana mtaani.
Kwa majina yangu naitwa Hamadi Satiri Andambike Mbeale, ndiye katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru na ninyi watumishi wenzetu wa vyombo mbalimbali vya habari ambao mmesikiliza wito wetu na hatimaye kuungana nasi ili angalau kuweza kuhabarishana na kuhabarisha umma juu ya taarifa ambazo tunazo hapa. Leo kama chama mkoa tukishirikiana na jimbo tumewaitia hususan kwa jambo moja tu ambalo ni tukio litakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa pili 2024 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tarehe 20 ambayo imetajwa, tutakuwa na maandamano ya amani. Yatakuwa ni maandamano ya awamu ya tatu ambayo ya kwanza tuliyazindua Dar es Salaam tarehe za mwanzo, na jana tarehe ya 15 tulikuwa Mwanza. Hivyo tarehe 20 tutakuwepo Mbeya na 27 watakuwa maeneo mengine. Kwa hiyo ndo tunataka tuambie juu ya swala hilo kwamba sisi kama mkoa tumejiandaa kikamilifu na tupo tayari kwa maandamano. Kwa nitumie fursa hii kualika watu wote wa mkoa wa Mbeya bila kujalisha vyama vyetu vya siasa, dini, makabila. Nialike taasisi zote, machifu wawepo, watumishi wa Mungu wawepo na waumini wote wasio na dini, kwa kuwa sisi kama Chadema tuna ni sehemu tu ya kupitia, lakini si hatuna maana kwamba maandamano yanawahusu wanachadema peke yake.
Maandamano haya yanawahusu wananchi wote wa Tanzania, wana Mbeya wote na wanakanda nzima ya nyanda za juu kusini, kwa kuwa yale ambayo tunakwenda na ajenda zetu zinatuhusu sisi Watanzania wote. Tuna ajenda kubwa mbili. Cha kwanza ni hali ngumu ya maisha ambayo Watanzania tunaipitia. Tunaangalia masuala ya sukari, masuala ya mafuta, kila kitu gharama zimepanda. Kwa hiyo maisha yetu yako chini. Kwa hiyo kutumia fursa hii kama Watanzania, sisi kama wanachadema na watu wengine tumeamua kutumia fursa ya kikatiba kuhakikisha tunapaza sauti zetu kwa watu ambao wanahusika ikiwemo serikali na vyombo vingine kuhakikisha wanatua mzigo huu kwa Watanzania wote. Jambo la pili, tunamtaka Rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Watanzania wote, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokwenda kutia saini mswada ambao umepitishwa na bunge hivi karibuni ya miswada mitatu ya sheria ambayo ya kwanza ilikuwa ni wamepitisha mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi ambao sisi kama wananchi na wanachadema tunaona hauko sawa sawa. Kwa tunamtaka rais wetu asiende kutia sahihi ili kuwa sheria rasmi. Lakini jambo la pili ni sheria ya uchaguzi wa wabunge, rais mwenyewe pamoja na madiwani, na yenyewe tunaona haiko sawa, ambayo pia tunamtaka asiweze kuitia saini ili kuwa sheria rasmi. Kwa hiyo kupitia haya ambayo tunayazungumza na mambo mengine ambayo tunakumbana nayo humo kwenye jamii zetu, tunahitaji tuungane watu wote, Watanzania wote wa maeneo mbalimbali. Sisi mkoa wa Mbeya tumejipanga na tunawaalika wenzetu. Mkoa wa Mbeya una majimbo 7. Watu wa Kyela wapo wamejiandaa, wapo vizuri, watu wa Rungwe, watu wa Mbarali, watu wa Chunya, Mbeya vijijini, Busokelo pamoja na Mbeya mjini. Lakini tutumie fursa hii, haya maandamano sio kwa wana Mbeya tu, ni kwa kanda nzima ya nyanda za juu kusini, ikishirikisha majimbo 31 ya uchaguzi na mikoa 7, kwa maana mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya wenyeji, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa. Mikoa yote mitano. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wote, tumejiandaa. Upande wa ruti tutakuwa na ruti tatu. Ruti ya kwanza itaanzia Mbarizi ambayo itakusanya watu wa mkoa wa Songwe, Rukwa pamoja na jimbo la Mbeya vijijini ambao watakuwa wenyeji wao pale. Lakini ruti ya pili itakuwa ni ruti ambayo inatokea bonde la Uyole. Tunataraji tukakutane pale Uyole ya kati maeneo hayo, ili watu tuanzie maandamano yetu, na wengine watakaotokea njia hii ya Nsalaga basi round about iwe sehemu ya kukutania na wote tukielekea kuelekea ambapo tutaenda kuhitimisha maandamano yetu kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe. Na ruti ya tatu itakuwa ni ruti ambayo ni ya Isanga hapa, ambayo pia itaunganisha wenzetu wa kutoka jimbo la Rukwa kwa maana ya Chunya na wale Wasongwe kama watakuwepo watakaopita njia hii na wanambeya wa maeneo haya. Pia tutaanza hapa, tutakutana pale Mwanjelwa na hatimaye kuungana pamoja na ruti ambayo imetokea Mbarizi kuja Nzovwe Mafiati, tutaungana pale na kwenda kuhitimisha kwa mkutano wa hadhara mkubwa ambao tunatarajia kufanyika pale viwanja vya Ruanda Nzovwe. Kwa hiyo tuseme maandalizi yako sawa sawa, yako sawa sawa. Na vazi letu la kuvaa, kwa sababu haya sio maandamano ya chama, ni maandamano ya wananchi yeyote. Mtu anaweza akawa na sita kuja aidha kwa kukosa sare. No. Sisi kama mkoa na labda kwa baraza la mashauriano tumesema viongozi angalau kwa siku hiyo wavae combat. Tunapendekeza wavae combat, ama aidha ni viongozi wa dini, vaa joho lako, njoo kaandamane kuungana na Watanzania wote. Wale machifu vaa kichifu njoo, na machifu wametuthibitishia kwamba wapo tayari kwa maandamano. Kwa hiyo kwa kila mtu kwa tamaduni yake aje kwa kadiri ambavyo ataweza, na kama ana kero yoyote ama ujumbe wowote ambao anaamini anaweza kafikisha kwa umma ili vyombo vya utawala vikamsikiliza, na yeye anaalikwa kuandika ujumbe wowote ambao utakuwa unalenga hasa haya mambo matatu ambayo tumeyaeleza. Kwanza, hali ya maisha yetu ambayo tunayapitia hivi sasa, lakini na mapendekezo na miswada mbalimbali ambayo imepelekwa bungeni. Kwa hiyo hayo machache tunafikiri sisi kama mkoa tuko sawa sawa. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Hugo Kimario, ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa kifupi ni BAZECHA. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wote, hususan baraza la wazee, wazee wote wa mkoa wa Mbeya na wale wengine walioko kwenye kanda hii waweze kushiriki kwenye maandamano ambayo yamepangwa tarehe 20 siku ya Jumanne.
Kama alivyotangaza watangulizi wangu kwamba yana ruti tatu na yatahitimishwa na mkutano mkubwa wa hadhara utakaokuwa umehusisha viongozi wote wa kitaifa pale Rwanda Nzovwe. Lengo la maandamano haya limeshatajwa na watangulizi wangu, kwa hiyo sina haja ya kurudia sana, lakini nitatolea mifano maeneo kadhaa ambayo yanawahusisha wananchi wote. Nitakuja kwenye eneo la elimu. Nafikiri wananchi wanaonisikiliza na wale wengine wote wanatambua kila mtu kwenye shule, kwenye kata anayokaa kuna matatizo makubwa kwenye mfumo wa elimu. Kila ukisikiliza huku walimu wanalalamikiwa, wanatoza wanafunzi fedha kwa ajili ya tuition kufundisha watoto wao. Ukienda huku wanaambiwa michango ya kujenga choo. Ukienda huku wanaambiwa walete michango ya ujenzi wa madarasa. Ukienda huku walete michango ya kununua madawati. Sasa yote haya ni mapungufu yanayotokana na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio imeunda serikali. Hata kama ni serikali iliyokuwa imeiba kura, lakini kisheria ndio wana mamlaka. Maana yake ni nini? Maana yake kuna watu wanalalamika uvunguni mwa kitanda, wamejificha, hawajui kwamba hii katiba mpya tunayodai inawahusu wao. Kazi yao ni kukimbilia chumbani na kulalamika, huyu anamlalamikia mke wake, huyu mke wake anamlalamikia mume wake kwamba oh, sukari imepanda bei. Hapana, ni wakati wa kutoka. Jumanne tukutane, tuungane pamoja, tupige vita hili swala la bei, gharama za vitu na usimamizi holela wa huduma za kijamii. Shule, wajibu wa shule wa kutafuta walimu ni wajibu wa serikali, sio wajibu wa mwalimu. Mmeona huyu msanii wa CCM anavyozunguka, anaanza kuwajibisha wafanyakazi wa serikali kwamba yale mapungufu yaliyoko ambayo yametokana na chama chao kushindwa kusimamia serikali kwa maana ya kutenga budget, wanahukumiwa na wananchi wanaunga mkono, wanapiga makofi. Kwa mfano, hauwezi kumhukumu daktari, unamuita daktari, yani mwenezi wa CCM anamuita daktari mtaalamu, naambia njoo hapa, kwa nini utibu wanawake na watoto bure wakati sera anasema ni matibabu bure? Jukumu la kutengeneza sera ni la Chama cha Mapinduzi na hatimaye kutengeneza budget kwa ajili ya kutengeneza hiyo sera, sio jukumu la daktari anayetibu wagonjwa. Kwa hiyo msikubali CCM kagonganisha madaktari na wananchi. Waulizeni CCM, je, kwenye bajeti mmetenga bajeti mkapeleka vifaa tiba kwa ajili ya kutibu hao wakina mama na watoto under 5 bure? Kama hawajatenga, daktari hahusiki. Kwa hiyo hawezi kuwa daktari anakuja, mgonjwa anakuja, anatakiwa awe na mipira ya kuvaa ili amzalishe mjamzito, alafu aone hakuna, alafu yeye atafanya nini? Hiyo ni bajeti itakayoandaliwa na serikali. Nimetoa mfano tu hiyo ili wananchi wajue kwamba ule ni usanii wanaozunguka kukusanya watu, kuwaambia, kujifanya wanawajibisha wafanyakazi wa serikali. Sio kweli. Kuhusu elimu, wote tutakubaliana kwamba huku mitaani kuna wanafunzi wengi wahitimu wa taaluma mbalimbali wakiwemo walimu wamo mitaani, lakini shule zina mapungufu ya walimu, shule zina mapungufu wa vitabu, shule na mapungufu ya madawati. Sasa ni jukumu la serikali kuweka kipaumbele ili kuondoa matumizi mabaya ya rasilimali fedha za wananchi ambazo ni kodi zao, kununua ma VX, na sasa wamepanga kununua ndege tena kwa ajili ya huduma ya serikali, ya viongozi wa serikali. Hilo sisi tunapinga mara moja. Waache kutumia matumizi ya anasa kwenye fedha ambayo wametoza kodi kwa wananchi. Waelekeze kipaumbele kwenye mipango inayoongeza ajira kwa wananchi. Kwa mfano, walimu lazima waajiriwe walioko mitaani. Mwalimu hawezi kumaliza chuo alafu akatoka hajaajiriwa wakati shuleni kuna upungufu wa walimu, alafu anaenda kuendesha bodaboda. Sio kazi ya mwalimu kuendesha bodaboda. Inatakiwa serikali iweke kipaumbele iajiri walimu, uwiano wa wanafunzi na walimu ufanane katika kila shule. Hilo wananchi wenzangu, naomba niwatahadharishe kabisa, njooni kwenye maandamano hiyo, mnaiona yote ipo hivyo, wanafunzi wanakaa chini. Vile vile kwenye matabibu, kuna matabibu wako mitaani wengi, madaktari wako mitaani wengi, lakini serikali haijaweka kipaumbele cha kuajiri. Unapoajiri unapata kodi kupitia mishahara, unaondoa umaskini kwa njia ile. Sasa ukifanya vile, maana yake unadhoofisha, yani maana yake serikali ya Chama cha Mapinduzi haina vipaumbele vya kiuchumi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wenzangu kama waliozungumza, wananchi wote, taasisi zote za dini, Taasisi zote zilizokuwa za serikali pamoja na wengine wote tukaribie siku ya tarehe 20, tuungane pamoja, tuandamane, tupeleke ujumbe wetu. Wasiposikia tutachukua hatua nyingine kadiri itakavyokuwa inajitokeza. Asanteni sana.